Habari zenu, habari ya saizi. Leo nimependa niongee na ndugu zangu. Unajua kuna vitu vingine unakuwa unajua, alafu unatamani kila mtu angekuwa anavifahamu, kwa sababu vingekusaidia au vingemsaidia mtu aliyeko karibu na wewe. Sasa nimekaa nimetafakari, nikaona kwa sababu naongea na watu wa familia, watu wa nyumbani, watu wa karibu, ngoja nifanye rekodi jikoni leo, sio ofisini. Kwa sababu ofisini inaonekana kama official sana, lakini leo naongea hapa mambo ya jikoni tu kabisa. Mimi huwa napenda sana kutumia hii kitu. Sijui kama kuna wangapi wanaijua. Hebu angalia hapo, inaitwa bicarbonate of soda. Wengine tunaita baking soda, lakini wengine tunaijua kama magadi soda, kwa sababu pia unaweza ukainunua hii kwenye masoko ya kawaida yale ya vijijini kabisa kama magadi soda. Inakuwa ni kama jiwe jeupe. Kwa wale wanaoishi vijijini wanajua kabisa kwamba kama una kikohozi au una kifua, unaweza ukakwangua kidogo kwenye kijiko ukakamulia limao, inatoa kama povu hivi, afu unakunywa. Mimi nimekuwa nikijua hivyo. Kwa hiyo tunajua ina faida nyingi sana. Ina faida nyingi. Kwa mimi ndio kulia kijijini tumekuwa tukiitumia kama tumbo limejaa gesi, umekula chakula ukavimbiwa, au unajisikia sikia tu ovyo, hujakaa vizuri. Unaweza kusikia tu chukua magadi soda hapo na limao alafu utumie. Sasa nilipokuja kuingia kwenye masuala ya natural remedy, nimekuwa nikijifunza sana kuhusu vyakula na kuhusu jinsi ya kujitibu, jinsi ya kujikinga. Na nilipofikia eneo la baking soda au bicarbonate of soda, mwanzoni nilinunua ya UK nikaitumia, ilikuwa ghali sana, ilikuwa kama 15,000 hivi ya Tanzania. Nikaona mbona kama hii kitu ni ghali, na jinsi ninavyoisoma na kuielewa, sikuwa nimeelewa kwamba ndio hii ambayo tunainunua shilingi 350 kwenye maduka yetu. Baadaye nikapata ya Kenya ambayo nayo ilikuwa ni nzuri pia, nikaendelea kutumia. So mimi naitumia sana kwa sababu pia nataka kutunza ngozi, nataka kuhakikisha kwamba figo zangu ziko vizuri, digestive iko vizuri, na nikila chakula nisinenepe sana, kwa hiyo inapunguza pia kukata mafuta. Kwa hiyo katika kutafuta tafuta nikaja kugundua hii ya kwetu hapa Tanzania kwanza ni cheap, alafu ipo tu, alafu mtu yote anaweza kuaccess. Sasa kama umeshafika kwenye kitu chetu, kuna wakati mimi nashauri watu kwamba okay, hiki sio kitu cha kutumia kila siku kila siku. Kumbuka kila kitu kizuri kina madhara yake. Na hii sio actually sio dawa, ni kitu ambacho unaweza kukitumia kukusaidia. Unajua chakula kinaweza kuwa kinga ya matatizo ya kiafya, kwa sababu chakula si chakula tu, kina faida ndani yake. Kwa hiyo hii ni sehemu ya vitu ambavyo vinatumika jikoni, labda kwenye kubeki mikate au nini, lakini unaweza kuitumia katika njia ambayo ikakukinga na baadhi ya magonjwa au ikakuondolea baadhi ya vitu ambavyo unajisikia. Kwa muda fulani nilikuwa najisikia miguu ina, yani mwili unawaka moto, mwili umekuwa mzito. Nikaanza kuitumia kama siku 5 mfululizo, kila baada ya kula na koroga. Leo nina glasi yangu hapa na maji, nitakuonyesha jinsi ninavyofanya. Kwa hiyo kila baada ya kula nikawa nakoroga kwenye glasi alafu nakunywa. Nikashangaa siku 3 tu nimejisikia mwili umebadilika, umeachia. Nilikuwa na maumivu fulani kwenye eneo la tumbo upande wa kulia na kushoto, yakaisha, nikawa nalala vizuri. Kwa hiyo nikagundua kumbe kuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikaanza kufanya tafiti zangu binafsi, kuongea na wazee. Nilipata muda wa kwenda Christmas nyumbani, nikawa naongea na wazazi kuhusu magadi soda, ambapo hapa ndio tunaita bicarbonate of soda. Nikajaribu kuangalia, pamoja na kwamba na vitu vingine najifunza sana kuhusu masuala ya tiba za mimea na vyakula na kila kitu. Nikaona leo nitashare hii information, na nataka kila mtu ambaye anapata nafasi ya kuangalia ashare na ndugu yake. Hii itakusaidia. Sasa ninaweza kuongelea vitu vichache. Unapokunywa hii inasaidia kuneutralize acid. Na acid ni kitu ambacho ni kibaya sana kwenye mwili wako. Unajua kabla hujapata kansa, asidi inachangia kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, bicarbonate of soda inasaidia kuneutralize acid. Unakata hapa na mkono. Alafu kitu cha pili, inasaidia sana kukata mafuta. Kwa hiyo kama unataka kupungua, hii inaweza kusaidia sana ku-aid katika kukata mafuta. Nachota kijiko kimoja cha chai, kijiko kimoja cha chai hiki hapa. Kijiko kimoja cha chai, alafu naweka kwenye glass. Naweka maji. Nitakuonyesha tu vizuri, unaona? Naweka maji. Wakati mwingine wanaweka maji ya limau kidogo, inaweza ikapendeza. Na koroga. Hii huwa nafanya mimi, naweza nikafanya siku 3 4 mfululizo, Nikapumzika siku 2. Nafanya tu pale napoona kwamba like kama tumbo limejaajaa, nimekula, nimeshiba vitu vya wanga au vitu vya mafuta, nakunywa. Lakini sipendi kunywa nikiwa sijala kitu, kwa sababu yenyewe pia inaweza ikakufanya ukajisikia vibaya. Lakini ukiwa umeshakula ni muhimu, kwa sababu inasaidia ukishakunywa unajisikia hata vile unavyocheua, inakuwa ni vizuri sana. Nimemaliza kabisa. Japokuwa ladha sio nzuri sana. Ukianza mara kwanza itaweza kuwa shida. Na wakati mwingine ukishakunywa unaweza ukaendelea kunywa maji, ni vizuri kwa sababu ina detox, ina yenyewe ni alkaline. Kwa hiyo inasaidia ku detox. Nimeandika baadhi ya faida hapa ambazo nimekuwa nikiziangalia. Yenyewe ina detox, ni alkaline. Kwa hiyo inasaidia mwili kuondoa asidi. Na ukumbuke kwamba hata kama mtu yuko kwenye tiba ya kansa au yuko kwenye tiba yote ambayo inahusisha uvimbe ambao labda madaktari wanahisi ni kansa, anaweza akatumia hii kama sehemu ya chakula ikasaidia, inasaidia kuharakisha matibabu. Lakini kumbuka asitumie sana, ni vizuri akapata ushauri. Tunaweza tukamshauri pia jinsi ya kutumia as long as ameshapata matibabu, kwa sababu unapotumia vitu vya natural usifikiri kwamba kutumia kingi ndo faida, unatakiwa ujue jinsi ya kutumia. Lakini nitakutajia faida chache za kutumia bicarbonate of soda au baking soda au magadi soda. Faida ya kwanza, inapunguza kiungulia. Kweli hiyo ni kila, hata kama nina kiungulia nikishakunywa tu nacheua. Lakini inasaidia, ukitumia kupigia mswaki inaondoa harufu mbaya mdomoni na inang'arisha meno sana sana. Lakini pia inaweza kusaidia figo. Unajua sasa hivi kumekuwa na magonjwa mengi sana ya figo. Sio lazima usubiri mpaka umwe, inaweza ikawa ni kitu unakifanya mara chache, mara kwa mara. Inasaidia sana kwa sababu yenyewe ina tabia ina hiyo alkali, inasaidia kuondoa asidi mwilini. Inasaidia sana kwenye upande wa kusafisha figo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia. Kwa sababu pia inaweza kusafisha damu, kwa sababu unajua unavyoondoa asidi mwilini, unavyo neutralize, Kiswahili chake inakuwa kigumu, asidi mwilini, kuna vitu vingi vinapungua. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa mojawapo. Lakini pia inaweza kusaidia pia kubalance madini kwa wale haswa wanao focus kwenye figo. Inasaidia kubalance madini ya kama potassium, sodium na calcium. Na ziko tafiti nyingi, watu wanaofanya natural huwa tunafanyaga tafiti zetu nyingi nyingi, na ziko tafiti za baadhi ya madaktari tu pia wengine wa kawaida ambao wanafanya tafiti katika product mbalimbali, na wameizungumzia sana baking soda kwenye masuala ya ngozi, kwenye masuala ya digestive system, ya reflux. Unajua kuna ile mtu anacheua, anasikia kama asidi inapanda kupita kiasi. Hii inaweza ikasaidia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo hata kama unatumia dawa, si mbaya kujaribu vitu vya natural. Yaani kwa leo ndo naona nimeona ni share, kwa sababu unakuta yani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunakutana navyo, especially vitu ambavyo hujajua uende kwa daktari au unajisikia sikia tu ovyo, especially kwa masuala ya tumbo kama nilivyosema, au unajisikia mwili mzito, miguu inawaka moto, yani vitu vitu tu visivyoeleweka. Hebu ijaribu baking soda. Jaribu. Kama unataka ushauri zaidi unaweza kunitafuta. Unajua mimi napenda kushare namba yangu na mara zote ninapokea simu. Kama mtu amenipigia nipate, nitumie tu message. Mimi naitwa Elizabeth Lema na namba yangu ni 0713 30 62 63 na 062 6, hiyo huwa ni ya ofisini kwetu, 888111. Lakini nina namba ya Voda 0763 57 80 57. Napenda sana kuongea masuala ya afya. Hiyo ndio talent yangu Mungu amenipa. Na kwa ndugu zangu na marafiki zangu ninajaribu na nitajaribu kuendelea kushare baadhi ya vitu ninavyojifunza. Na mimi bado ninajifunza. Sijasema najua sana, lakini kile ambacho kidogo nakijua napenda kushare na nyie. Kwa hiyo ninaanza, nitakuwa na share vya jikoni na wakati mwingine pia nitakuwa na share vya ofisini, itategemea ninataka kushare nini. Karibu sana. Usisahau mimi wanakunywa hii mara 2-3 kwa wiki baada ya kula. Nimeshakunywa yangu mwenyewe hapo. Karibu sana. Asante.